Hapa mimi naitwa Inspekta Jeremia Gervas Masolwa. Mimi niko hapa kumwakilisha mkuu wetu wa jeshi la polisi wilaya ya Chemba ambaye basi kutokana na majukumu kadha wa kadha akanielekeza mimi kijana wake nifike na niweze kuhudhuria shughuli yetu ya mchana wa leo. Lakini sambamba na hilo, naomba nitumie wasaa huu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutujalia afya njema, ameweza kukusafirisha wewe pamoja na viongozi ambao umeambatana nao, lakini pia ameweza kuwasafirisha viongozi wetu mbalimbali kama ambavyo nimewataja hapo awali. Lakini ndugu zangu wa Kalamba, kama ambavyo unawaona akina mama wana sura za bashasha, vijana wenzangu wanatabasamu muda wote. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie wasaa huu kueleza namna gani ambavyo sisi jeshi la polisi wilaya ya Chemba tunashirikiana na ndugu zetu Waislamu. Jeshi la polisi wilaya ya Chemba kupitia kamisheni ya polisi jamii ndani ya wilaya yetu ya Chemba tuna jumla ya kata zipatazo 26. Miongoni mwake ndipo ambapo inapatikana kata hii ya Paranga, kijiji chetu hiki pendwa cha Kalamba. Sisi wakaguzi wa jeshi la polisi tumepewa fursa ya kukutana na jamii na makundi mbalimbali ya wanajamii kuwakumbusha namna gani ambavyo tunaweza tukaishi kwa amani na utulivu ndani ya wilaya yetu hii ya Chemba. Lakini kwa namna ya kipekee pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sio mara ya kwanza kufika hapa kijiji chetu hiki cha Kalamba, hususan katika huu msikiti ambao Mwenyezi Mungu imempendeza siku ya leo umekuja kuuzindua. Sisi jeshi la polisi na ndugu zetu hao Waislamu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila jinsi unavyotuona, bila kujali rangi zetu, bila kujali we unatoka wapi, unatoka mkoa gani, tumekuwa wamoja. Tumekuwa wamoja katika kusimamia na kuhakikisha kwamba msikiti wetu huu unapendeza na kuuona katika hii hali. Na nisipojisemea mimi, sijui nimsubiri nani aje anisemee. Kwa ruhusa ya Sheikh Miraji hapa, watu hao wa Kalamba pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, imependeza mara kwa mara kadhaa ambapo mimi nimeweza kufika hapa, wameweza kunipatia jina, na niseme tu kwa maeneo haya ya Kalamba na kata hii ya Paranga, mimi nafahamika kwa jina la Sheikh Muhammad. Mnasemaje ndugu zangu Waislamu? Imewapendeza ndugu zetu hao wa Kalamba kunipatia hilo jina kutokana na vinasaba nilivyo navyo mimi na ndugu zangu Waislamu. Pale ambapo walianza shughuli hii ya kuhakikisha kwamba msikiti unafikia katika hatua hii, walinishirikisha mimi pia nikishirikiana na wenzangu tulitoa sadaka, kwa maana ya kwamba mimi mwenyewe nilichukua sehemu ya kipato changu na kuwazawadia ndugu zangu hawa kuhakikisha kwamba huu msikiti unakuwa katika hii hali. Mnasemaje ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo kupitia tukio hilo tumeendelea kufungamana, na ndiyo maana na ofisa mwenzangu niliye naye hapa atakubaliana na mimi katika ruti ambazo mimi nilipendelewa na Mwenyezi Mungu kufika hapa, moja ya mafanikio makubwa ambayo mimi ninayo na natembea kifua mbele, jambo la kwanza ni kuona msikiti ukiwa umesimama katika hii hali, lakini jambo la pili, sikumbuki ni lini tumekuja tumekinzana na watu wa Kalamba. Sikumbuki ni lini tumekamata mtuhumiwa kutoka kijiji hiki. Kumbe elimu hizi ambazo tunawapatia zimewafanya kuwa raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnasemaje ndugu zangu wa Kalamba? Sikumbuki ni lini nikiwa kituo cha polisi pale nakagua maabusu nikakutana na mtu anatoka kijiji hiki. Hiyo yote ni mafanikio ya sisi pande mbili, jeshi la polisi wilaya ya Chemba kupitia Sheikh Muhammad hapa, lakini pia na ndugu zetu hao mashehe na walimu wa dini. Tumekuwa tukifungamana kutoa mafundisho, Mwenyezi Mungu anafundisha nini na Mwenyezi Mungu anakataza nini. Tumekuwa wana mmoja, hatimaye unawaona watu wa Kalamba wakiwa katika hali hii. Lakini kwa sababu ya muda Mheshimiwa mgeni rasmi, niweze kuruhusu ratiba zingine ziweze kuendelea. Jambo lingine ambalo mimi kama afisa wa jeshi la polisi limenifanya nifungamane na hawa ndugu zangu wa Kalamba, Hususan katika kuusimamia huu msikiti uwe katika hii hali, ni namna ambavyo dini yetu hii, dini yenu hii ya Uislamu imekuwa ni tunu ya taifa. Kwa nini mimi nasema hivi? Waislamu wamekuwa wamoja. Mimi nimekuwa nikiwaona kwa macho yangu namna hii. Imekuwa ni dini ya upendo, wanapendana hawa watu jinsi unavyowaona maeneo haya ndani ya wilaya yetu ya Chemba. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu zangu Waislamu hawa wamekuwa wakijikita na kuongeza nguvu katika ujenzi wa misikiti na madrasa. Kwa kufanya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wametusaidia sisi jeshi la polisi kuzuia uhalifu. Pale ambapo misikiti inajengwa kama hivi, tunajengewa sisi, wanajengewa Waislamu mbalimbali, lakini pia hata wasiokuwa na Waislamu wakivutiwa na matendo haya mazuri ambayo mnayafanya, kesho na kesho kutwa wanaungana nanyi. Mnasemaje ndugu zangu? Kwa hiyo kupitia matukio hayo yametufanya sisi na Waislamu kuwa kitu kimoja. Kwa nini nasema hivi? Dini ya Uislamu inapinga matukio yafuatayo, niyataje kwa uchache. Dini ya Uislamu inapiga marufuku matukio ya ukatili wa kijinsia. Mimi mwenyewe kwa masikio yangu na macho yangu nimewasikiliza walimu wa dini wanapiga vita habari ya kubaka, wanapiga vita habari ya kulawiti, wanapiga vita habari ya chuki baina yetu. Lakini pia dini ya Uislamu inapiga vita matukio ya mauaji. Dini hii nzuri mlionayo inapiga vita habari ya wizi na udokozi. Kwa hiyo kupitia matukio hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi jeshi la polisi na ndugu zetu hao Waislamu tumekuwa pete na kidole, tumekuwa tunaimba wimbo mmoja, na ndiyo maana pale ambapo sisi jeshi la polisi tumepata wito wa kufika hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefika mapema. Huwezi amini, mida ya saa 2 za asubuhi tulikuwa hapa tukikusubiri wewe. Kwa hiyo hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru sana na niwashukuru viongozi hawa ambao wametupatia fursa hii nzuri. Kikubwa tunawaomba ndugu zetu tuendelee kuwa wamoja. Mnasemaje makamanda? Makamanda akina mama mnasemaje? Haya, akina mama peke yenu ambao wamenielewa, nione mikono yao juu. Asante, asante sana.